Mzigo unaanza, kuna hao wadada wawili, huyo mweupe mweupe anaitwa Kusi na huyo mwingine anaitwa Umibank ama Banke. Sasa walikuwa wanatoka supermarket siku hiyo, wanalalamika vitu mbona bei gharama sana eh? Bei ya juu. Sasa wakati wanatoka, kuna huyo mshikaji anaitwa Ugo, akaona mtoto mzuri hapo, akamsogelea akaambia, "Hey baby, vipi unaendeleaje?" Akaambia, "Msikilize huyu, huyu akatokea wapi mlugaluga?" Akaambia, "Jamani, nimekuja hapa naomba namba yako ya simu." Akaambia, "What? Unasemaje wewe? Naomba uondoke hapa. Mimi siwezi kuomba namba ya simu na mshamba mshamba kama wewe. Hebu angalia hata accent yako." Jamaa alikuwa anaongea ile accent ya Kinigeria kabisa ya ndani ndani kule. You dey go, you dey finish, ndio. Sasa dada alikuwa anamuona kama mtu fulani hivi ni maskini ambaye hafai kabisa kuwa na namba yake. Kwa ameomba namba ya simu hapo, akawa amemkatalia. Lakini huyo Umibanki yeye alikuwa ni mtu mzuri sana, yani dada fulani hivi yupo ambo, akawa anamwambia mimi naitwa Umibanki, huyo anaitwa Kusi, ni rafiki yangu. Akamwambia rafiki yako, jamani, nimempenda sana, naomba nisaidie namba yake ya simu. Akaambia unataka nini bwana, toka hapa, sitaki kukupa namba yangu ya simu, hebu toka hapa, mimi sitaki kabisa kujuana na wewe. Mzigo unaitwa My Ideal Man. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo. Tuendelee. Baada ya pale tunaona huyo dada Kusi alikuwa na mchumba wake anaitwa Frank. Yaani wao kila siku ilikuwa ni klabu, kunywa pombe. Siku hiyo walikuwa wamerudi nyumbani hapo wamelewa. Sasa huyo Kusi alikuwa anakaa na huyo Umibanki. Umibanki alikuwa ni mtoto mzuri sana, binti fulani hivyo kilokole mno. Sasa hapo amerudi huyo Kusi na mchumba wake wanashikana shikana pale mbele yake, anasema rafiki yako bwana anatuangalia. Akamwambia rafiki yangu hawezi kutuangalia saa hizi, yupo ndani ametulia huko anafanya fanya kazi zake. So pale wakawa wamechezeana chezeana vya kutosha kabisa, na mwisho wa siku huyo mshikaji Frank akawa ameondoka zake. Baada ya pale huyo Kusi ananyanyuka anamuona Umibanki kumbe alikuwa karibu, akamwambia Banki unafanya nini hapa? Akamwambia ni wewe utabadilika lini? Yaani kila siku ni klabu mapombe na huyo mwanaume, uone kama unapoteza muda eh, hebu badilika, jaribu kuwa kwenye mstari. Akamwambia niache bwana, yule ni mwanaume wangu, tuna enjoy maisha yetu, kila siku lazima tu enjoy tu. Sasa baada ya pale dada siku hiyo ameenda zake chooni, anajielewelewe. Baada ya kupima anagundua kuwa ni mjamzito. Sasa baada ya kupima pale akawa amekuja huku kwa Frank akamwambia kuwa ni mjamzito. Frank akamwambia sipo tayari kuwa baba kwa sasa, kwa naomba hiyo mimba tuitoe. Dada akamwambia basi hamna shida, mimi nitaitoa. Oh, maisha akawa ameendelea pale. Tunarudi siku moja hapo, siku moja huyo Ugo akiwa kwenye mizunguko yake, kwa bahati nzuri akakutana na huyo Banki, akamwambia unaenda wapi? Naelekea nyumbani. Basi nikupe lift, maana ili jua unaweza ukaungua hii rangi yako ya chocolate ikawa mkaa kabisa. Akamwambia huna haja ya kunipa lift. Hamna, nimeinsist, njoo bwana nikupe lift. Baada ya kulazimishwa sana, dada akawa amekubali pale. So mshikaji akamchukua akampeleka hadi sehemu ambayo anaishi, na ndio sehemu ambayo alikuwa anaishi na huyo dada Kusi ambaye jamaa Ugo anamtamani sana. Akaambia basi nitakuja siku nyingine hapa kuwaona. Sasa amerudi hapo ndani amekutana na Kusi. Kusi anaambia kwa nini umemleta yule jamaa mpaka nyumbani kwetu? Akamwambia ni mtu mzuri sana, hebu jaribu kumpa chance. Akaambia simuhitaji, mimi nipo na Frank, nampenda sana Frank kuliko hicho kituko chako ambacho umeniletea siku ya leo. Kwa hiyo sitaki kabisa kuonana naye, na mwambie kuwa simuhitaji, simtaki, simpendi. Hebu aache shobo kabisa kuja nyumbani hapa, ni kitu ambacho mimi sipendelei kabisa. Sasa huyo Banki alikuwa amempa mshikaji Ugo namba ya simu ya Kusi. Sasa jamaa akawa anamtumia sana message dada na kumsumbua. Siku hiyo akawa amempigia simu hapo, anamwambia naomba tukutane. Akaambia tukikutana utaacha kunisumbua, yani niambie naenda date na wewe, lakini tukikutana utaacha kunisumbua. Akaambia siwezi kuacha kukusumbua, lakini njoo tujadili. Mimi naye nataka tujadili bana. Sasa dada yeye alikuwa anajua mshikaji ni maskini, ndio maana alikuwa amuhitaji, na ni maskini mshamba mshamba hivi. Akaambia sawa, mimi nitakuja kukuona. Sasa hapo siku hiyo amejiandaa anataka atoke akakutana na huyo Ugo. Kwa bahati nzuri ama mbaya, Frank akawa ameingia hapo, akamwambia baby, leo nimepata pesa sana, kwa hiyo naomba twende tukaenjoy club. Anaambia nataka kwenda club night na mimi. Eh, twende tukaenjoy. Akaambia sawa, hamna shida. Zile nguo ambazo alikuwa amevaa kwa ajili ya kwenda kwa mshikaji Ugo akawa amezibadilisha hapo hapo, yani akawa ameenda kutoka night club pamoja na Frank. Sasa Ugo amekuja hapo nyumbani anasema huyu mtu yupo wapi jamani? Akamwambia ametoka kidogo, lakini nafikiri atarudi, basi namsubiria. Dada ikabidi atoke nje, huyo Banki ampigie simu rafiki yake, anaambia wewe vipi, mbona umemweka kaka watu muda mrefu hapa? Akamwambia bwana, mimi nipo club huku, nipo na Frank, yani niache kwenda club na Frank niende na hicho kituko date, mimi sitaki kabisa. So dada amerudi hapo amechoka, anaambia jamani, imekuwaje, mbona hayupo mpaka muda huu? Dada akasema amepata dharura ndio maana hayupo. Akaambia achana na masuala ya pesa, kwa sababu nimefanya reservation ya restaurant, nimefanya kila kitu kwa ajili yake, lakini tuache hivyo vitu, lakini nilipoteza muda mimi, kwa nini nathamini hata muda wangu mimi nifanye biashara? Akaambia pole sana, basi tunaweza tukacheza cheza mimi na wewe hapa ili tupoteze muda kufidia hicho ambacho umekipoteza. Basi kweli bwana, dada akawa ameandaa pale vibeti baiti, wakawa wanacheza zao game, maisha mengine akawa anaendelea taratibu. Urafiki kati ya Banki ama Umibanki pamoja na mshikaji Ugo ukawa umeanzia hapo. Sasa baadaye huyo Ugo akawa amekuja tena siku hiyo hapo, amekuja kukutana na Kusi. Kusi anaendelea tu kumkataa mshikaji na kumwambia kuwa sitaji kukuona kabisa, yani huyo jamaa ni mshamba mshamba, wewe sio type yangu, ondoka bana. Kwa jamaa akawa amekataliwa, yani kila akilazimisha penzi alitakiwi. Baada ya pale sasa hao Omibanki pamoja na mshikaji Ugo wakawa wameanzisha urafiki, sababu jamaa sikakataliwa na rafiki yake, kwa akaamua kuanzisha urafiki na huyo huyo Omibanki ambaye alikuwa anaonekana kuwa anaelekea elekea. Kwa simu za usiku zikawa nyingi sana, wapo kwenye talking stage wenyewe wanazungumza mambo yani yapo moto moto yani. Siku hiyo akawa amemleta mpaka nyumbani hapo, dada namshukuru, anamwambia asante sana kwa Kampani yako. Akaambia usijali, watu wazuri kama nyinyi mnatakiwa kutritiwa vizuri yani. So simu zikawa zinaendelea, ni vizawadi zawadi kina kila kitu yani, mambo yapo mwikide mwikide, mambo yapo yente yente. Siku hiyo akawa amemleta mpaka sehemu ambayo anaishi. Dada anashangaa jumba ambalo huyo Ugo anamiliki, jumba kubwa kwelikweli, jumba la kitajiri. Ulikuwa unamchukulia poa sana. Akaambia hii ndio nyumba yangu. Akaambia ndio nyumba yangu. Dada siku hiyo akawa amemletea na zawadi pale. Mshikaji akawa anasema kwamba unajua, tangu nikutane na wewe na Kusi anikatae, nimejikuta kuwa na nimepata amani sana baada ya kuwa karibu na wewe. Kwa hiyo nafikiri kuwa kama nimefollow kwako hivi. Dada kusubiria mshikaji amalizie kuongea, akamwambia I love you. Akamwambia umesemaje? Nimekwambia nakupenda. Akamwambia jamani, mimi ndo mwanaume inabidi niseme hayo maswala. Wewe mbona unakuwa kama unanitongoza hivi jamani, mimi wewe mbona wewe kama staki. Akaambia hamna bwana. Basi bwana, penzi na uhusiano ndo likaanza hapo. Sasa baada ya pale ikabidi huyo Banki aje kumwambia rafiki yake hapo Kusi kwamba bwana, nimeanzisha mahusiano na Ugo. Kweli bwana, uhusiano ndo likaa linaendelea hapo. Tunaona mshikaji bado mshamba mshamba. Dada akana anajaribu kumbadilisha vile ambavyo yeye anahitaji awe hapo, amevaa vizuri kidogo, anaambia ile nguo mara kwanza ilikuwa nzuri. Anambia sasa hii kama inanibana bana bwana, mimi sipendi nguo kama hizi. Akaambia hamna, inabidi uonekane kuwa mwanaume fulani hivi mwenye hadhi yako ukiwa barabarani. Kwa hii ndio imekukaa. Akaambia hii nguo yenyewe inanibana bana bwana, hebu lakini twende twende twende, inaonekana vizuri bwana. Banki anamwambia hivyo. Basi bwana, so wenyewe akawa na furaha sana, maisha yanaendelea. Kuna hiyo siku hapo huyo dada alikuwa amemsaidia mshikaji kutokana na wizi, yani mwizi amekamatwa kwenye biashara zake. Kwa hiyo jamaa akampa zawadi ya naira milioni 10, lakini pia akawa amepropose, amemvisha pete, akamwambia yani mwanamke ambaye natamani kuwa na wewe maisha yangu yote, kwa hiyo sijutii kukupa pete siku hii ya leo na natamani uwe mke wangu. So dada pale akawa amemkisi, unajua tena nani ai, pale kuna waini waini fulani hivi zimewekwa kwenye meza, hatari sana. Dada amerudi nyumbani hapa akamwambia Kusi, huwezi amini, Ugo amepropose siku hii ya leo, hebu angalia amenivisha pete. Akamwambia hii pete mbona ya thamani sana? Hey, hii ni pete ya thamani sana, ameniambia kuwa ananipenda na natamani niwe awe na mimi. So furaha zikawa zinaendelea.
Nifom Internet Service wanakuletea bando kitonga za Halotel. Jipatie GB 6 kwa shilingi 7,000, GB 13 kwa shilingi 13,000 na GB 26 kwa shilingi 26,000. Lakini pia ikiwa una laini ya Yas au Tigo, watakuwezeshea menyu ya kujiunga na kifurushi kisichokuwa na ukomo cha kutumia mwezi mzima. Utakacholipia ni shilingi 100,000 tu, ambayo itakupa na kifurushi cha kutumia bure mwezi mzima. Piga namba ya simu ya 0743 710 037 au tembelea Instagram, andika Nelson Eustace, Twitter Nelson Eustace 12, TikTok Nifom 04.
Sasa Kusi siku hiyo ameenda kwenye nyumba ya Frank, ameingia hapo na kutana na mama mtu mzima, mshangazi huyo, sijui tuite jina gani, lakini ndo mshangazi. Sasa akamwambia wewe nani, umefuata nini hapa? Huyo Kusi akasema hapa nipo kwenye nyumba ya mpenzi wangu, naambia nimefuata nini ili iweje? Akamwambia wewe mpenzi wako Frankie, baby baby. Frankie ametokea hapo baada ya kumuona tu Kusi akamshika huyo mshangazi akamwambia huyu nani? Huyo shangazi anauliza. Akamwambia huyu ni msichana tu nimekutana naye huko mtaani, nilimsaidia saidia, kwa hiyo amekuwa akija kunisumbua sumbua, si unajua mimi mwanaume fulani hivi handsome. Akamwambia wewe Frankie, yani umeniita mimi msichana wa mtaani na umenisaidia, niambie kwamba ni matani, yani sio ukweli. Akamwambia hapana, wewe ni msichana wa mtaani tu, tumekutana huko na huna chochote cha kufanya na mimi. Huyo mshangazi akamwambia Frankie kwamba naomba ukiondoe hichi kituku ndani kwangu ndani ya dakika chache zijazo, bila hivyo na wewe utaungana naye kwenda mtaani kukusafa. Jamaa kufanya ajizi, akamnyanyua dada akampeleka nje. Kusi amerudi hapo anaongea na rafiki yake Umibanki, analia anasema jamani, najuta, yule mwanaume ameniharibia maisha yangu, mimi nilimpenda sana, kwa nini amenifanyia hivyo? Lakini ndio hivyo, maisha yake yameshaanza kuingia kidudu mtu. Sasa kuna hiyo siku hapo ikabidi huyo Kusi aje kutambulishwa kwa shemeji yake ambaye ndo Ugo. Sasa amefika hapo, Ugo anamwambia jamani, kuweni na amani eh? Nimesikia kwamba umepata heartbreak, lakini usijali, yule mwanaume ndio amekupoteza, hujapoteza kitu, wewe ni msichana mzuri sana, utapata mwanaume ambaye atakujali sana eh? Kwa kuwa na amani, be free. Basi bwana, baada ya pale sasa Ugo kama amepokea simu anasema, wewe mwambieni huyo jamaa kwamba mzigo wangu wa kutoka China una thamani ya naira milioni 600, asije kanizingua kabisa, mimi nitamfanya kitu kibaya. Sasa yale maneno huyo Kusi akawa anayasikia, ndo akajua kuwa mshikaji ana pesa, akasema hii ana pesa kama hivi kimoyomoyo. Sasa baada ya kuondoka pale, anamwangalia hivi Banki, anamshtua, anaambia wewe vipi? Anambia hamna shida. Anakunywa juisi huku anaimwaga mwaga, yani amechanganyikiwa, si unajua dada mjini tena ameshasikia pesa zimetajwa pale nyingi. Rafiki yake kana anamwambia relax, usiwe na shida, utapata tu mwanaume. Wapo kwenye gari hapo, akawa anamwambia hey, wewe yule mwanaume huyu ndo ana pesa vile, angalia ile magari yaliyokuwa kule nyumbani kwake, angalia ule mjumba wa kifahari. Akaambia mimi si nilikwambia yule mwanaume ana pesa. Hata mimi nilishangaa kwa mara ya kwanza, lakini ndio hivyo, Mungu amemjalia, na sikwambia na biashara kibao. Nimesikia ni biashara zake pale, anasema sijui milioni 600, sijui 700, sijui bilioni 1. Kwa kweli ni mwanaume jamani, amepata bahati shoga yangu. Jamani, ningejua mimi, ningejua nisingemkatalia Mustafa Mtupa jamani. Basi ndio hivyo bwana.
Dada akawa amevutiwa sana na mshikaji. Sasa kuna siku huyo Ugo akawa amekuja huku nyumbani ambako Kusi anakaa. Sasa baada ya kufika hapo, huyo Kusi akamwambia umepata nini hapa? Akamwambia nimekuja hapa kuja kuhakikisha kwamba haujiui, kwa sababu huyo Banki alikuwa amesafiri kidogo. Kwa hiyo akamwambia aliniambia kuwa utakuwa na mawazo, nije nikupe company, ndio maana nimekuja hapa ili kuangalia usije ukawa na hasira bado na ukataka kujinyonga, maana wewe nakujua, yani heartbreak imekupiga vibaya sana. Akamwambia hapana, mimi nipo sawa, basi acha nikakuchukulia kinywaji. Kwa dada akawa ameenda kuchukua kinywaji, akamwekea mshikaji pale na akanywa. Baada ya kunywa, tunaona imepita muda kidogo, baada ya story story kupigwa, imepita muda kidogo, tunamuona mshikaji akiwa na glasi pale mkononi anaamka, alafu dada yupo pembeni huku analia, anasema nilikwambia uache, ukutaka kuacha. Mshikaji tunaona suruali yake imevuka, akaambia nini kimetokea niambie. Akaambia kwa nini umenifanyia hivyo, umenibaka? Akaambia nimekubaka kivipi? Akaambia wewe ondoka tu, sitaki kukuona hapa, sitaki kukuona. Mshikaji ikabidi achukue vitu vyake, alafu huyo akawa ametokomea. Amerudi nyumbani hapa, amekutana na Umibanki, lakini jamaa yupo sawa kabisa, yani inaonekana kuwa na mawazo. Akaambia vipi baby, mbona leo upo hivyo? Jamaa anawaza yani imekuwaje mpaka nimembaka au ndo pombe? Siku hiyo sasa huyo Kusi anampigia mshikaji Ugo simu, akawa apokei, ikabidi aje mpaka nyumbani hapa. Akaambia umefuata nini hapa? Akaambia nimekuja hapa kwa sababu upokee simu zangu. Niambie umefuata nini? Kitu gani kilichokuleta? Akaambia nina mimba. Una mimba? Yaani inawezekanaje kuwa na mimba wewe? Yaani mimi nilikupa mimba? Ah, hiyo jambo siwezi kulikubali. Akaambia wewe usije ukanifanya nikamwambia rafiki yangu kilichotokea. Wewe umenibaka siku ile na umenipa ujauzito na ujauzito ni wako. Wewe ni responsible kwa kila kitu. Akaambia yani mimi siwezi kukubali huo ujauzito jamani. Yaani haiwezekani. Sasa kuna siku huyo dada Banki alikuwa amemtembelea rafiki yake Kusi. Baada ya kuwa amemtembelea hapo ndani, huyo Kusi alikuwa ametoka kidogo, kwa hiyo simu yake ikawa inaita. Baada ya simu kuita, akawa ameipokea. Baada ya kuipokea, kumbe alikuwa amepiga, alikuwa ni Ugo. Akawa anamwambia ni kweli kilichotokea ni sawa na najua kweli mimba itakuwa ni yangu, lakini naomba usimwambie mchumba wangu Umibanki. Sasa hakujua kuwa aliyepokea simu alikuwa ni Umibanki. Umibanki akawa amedondosha kikombe alichoshika pale, ameshangaa. Baada ya rafiki yake kuingia akamwambia, kwa wewe umefanya mapenzi na Ugo mpaka amekupa mimba. Ameshangaa pale, ananiambia jamani, haikuwa hivyo, haikuwa hivyo. Haya amenibaka tu, yani alikuwa ameelewa alafu akanibaka, sikuwa naweza kumzuia, sikuwa naweza kumzuia rafiki yangu. Kaambia nini kilichotokea, najua wewe itakuwa umepanga wewe mpaka yatokee. Sasa baada ya pale ikabidi Umibanki aje hapo, aje kumcharazia mshikaji, akamwambia kwa hiyo umeamua kabisa kutoka na rafiki yangu. Akamwambia kuanzia leo sitaki kabisa kukuona kwenye maisha yangu na ukae mbali na mimi. Jamaa akashindwa kujitetea pale. Sasa baada ya pale ikabidi amwite mama yake nyumbani. Bi mkubwa amekuja hapo, akamuelezea kilichotokea. Bi mkubwa akamwambia sasa nisikilize kwa makini, naomba kuanzia leo huyo mwanamke mwenye mimba ndo aje hapa akae humu ndani na tuanze taratibu za kufunga ndoa, yani tuende kwa wazazi wake tupeleke zawadi na ndoa ifungwe, kwa sababu huwezi mwanao wa kwanza akazaliwa nje ya ndoa. Hilo jambo siwezi kuruhusu, hiyo ni laana kwenye ukoo wetu. Kwa hiyo lazima umuoe huyo mwanamke na naomba umuite. Akamwambia mama, mimi siwezi kumuita yule mwanamke, ni mpuuzi. Akamwambia hapana, lazima umuite na aje hapa ndani, aje kuishi na wewe. Kwa hiyo bi mkubwa akaenda kumchukua mkwe wake, amekuja naye mpaka mtaani hapo, na dada sasa rasmi amepata kile ambacho alikuwa anakihitaji, kwa sababu anapenda sana wanaume wenye pesa. Kwa hiyo amepata nafasi ya kukaa na Ugo na sasa ataenda kumzalia. Hatujui kama ni mimba ya Ugo kweli au amebananishiwa. So tuendelee kuangalia tujue nini kinaendelea. Lakini sasa huyo mshikaji Ugo bado akawa anaendelea kumcheki mpenzi wake Omibanke, kwa sababu ndio mwanamke ambaye anampenda. Huyo dada Kusi ameingia tu hapo katikati. Zamani kweli alikuwa anampenda, lakini kwa sasa upendo haupo kabisa. Kwa hiyo maelewano akawa hakuna, yani ndani hakuna kinachoeleweka. Lakini kwa sababu alikuwa na ujauzito ikabidi tu apretend hivyo hivyo. Lakini bi mkubwa yeye alikuwa anampenda sana huyo mkamanawe Kusi, yani walikuwa wanaenjoy, wanacheka, anamfanyia massage wakati mwingine. Basi maisha yakawa yanaendelea hivyo kila siku, kila kitu ikawa kipo sawa. Sasa ikawa imepita kipindi fulani. Siku hiyo sasa tunamuona huyo Frank mchumba wake Kusi amekuja hapo kwa Omibanki, akamwambia nimekuja hapa kumfuata Kusi rafiki yako. Akamwambia rafiki yangu, yani una shida gani na yeye? Mbali ya yote ambayo umemfanyia bado unamfuatilia? Akamwambia hapana, sio kwa sababu yake yeye, nimekuja kwa sababu ana kitu changu ambacho bado yupo nacho. Akamwambia na kitu gani? Akamwambia acha nikuoneshe hapa. Akamuonesha kitu, hatujui alimuonesha nini. Baada ya pale sasa kuna hii siku huyo dada anajiandaa hapo, inabidi waende kwenye familia yake, yani mama yake mkwe pamoja na huyo Ugo waende kwenye familia yake kwa ajili ya kupeleka mahali. Kesho yake sasa asubuhi ametoka hapo, yupo na mama mkwe wake, tunamuona Frank naye anaingia. Anasema he, nimekupata leo. Akaambia huyu nani? Nini kinaendelea hapa? Akaambia achana naye huyu mpuuzi. Huyo Ugo akasema huyu si ndio bwana wako wa zamani yule? Amefuata nini hapa? Naomba aondoke bwana. Akaambia hapana, naweza nikaondoka lakini mpaka nipate kile ambacho ninakihitaji. Kitu gani unakihitaji? Akaambia huyu ana mimba yangu, ana mtoto wangu huyu. Mimba yako? Haiwezekani. Hii mimba ni ya kwangu mimi. Huyo Ugo kaa anasema hii mimba ni ya kwangu mimi. Huyu mtoto ni wa kwangu na nimeelea mpaka kufikia sasa. Akaambia hapana, hiyo mimba ni yangu mimi. Dada Ukusi akaa anasema jamani, huyu msimsikilize huyu kidogo ana mapungufu ya akili. Hii mimba haiwezi kuwa ya kwake. Akaambia hii mimba ni ya kwangu na nina ushahidi wa kuonesha hapa kweli kama kweli mimba ni ya kwangu. So jamaa akatoa simu akasema, unajua mara ya mwisho wakati nipigie pigia simu kuniambia kuwa na mimba yangu nilipoikataa Akanitumia bado zile meseji bado niko nazo, kwa hiyo naweza nikawaonesha hapo kuthibitisha kuwa huu ujauzito kweli ni wa kwangu. Kwa akatoa simu pale akawaonesha kuwa hii ujauzito kweli ni wa kwake, na akamkumbusha kuwa kuna siku alimkuta kwenye supermarket hapo ama alimkuta dukani akiwa anataka kununua nguo, akamwambia kuwa unajua nini, nimefikiria na kuona kwamba hii mimba bado naihitaji yani, kwa hiyo nimekuja hapo kukuambia kuwa nipo tayari kulea mimba. Lakini dada akamkataa akamwambia sihitaji kabisa kuwa karibu na wewe, na kwa sasa hii mimba nimempa mtu mwingine ambaye anaweza akailea vizuri. Wewe nikiwa na wewe nimepoteza mimba tatu ambazo umenishauri kuwa nizitoe, alafu bado unataka mimi niendelee kuwa na wewe, yani uendelee kuwa baba wa hii mimba, alafu wewe ni unresponsible, yani mtu ambaye haujali. Kwa hiyo mimi sihitaji mwanangu awe na baba kama wewe, mpuzi mpuzi. Sasa baada ya pale dada akawa anasema uongo jamani, anachoongea ni uongo, uongo, sio kweli, sio kweli kabisa. Bi mkubwa akasema hata mimi naamini anachoongea huyu jamaa sio kweli, lakini tunaweza tukafanya kitu kimoja, tunaenda kijijini. Huko kijijini tunaenda kufanya tambiko. Hilo tambiko yani ni hivi, ikiwa kweli mimba ni ya mwanangu, basi wewe utajifungua vizuri kabisa bila shida yoyote baada ya kufika miezi 9. Lakini ukifanya hilo tambiko alafu mimba sio ya mwanangu, basi wakati wa kujifungua utakufa. Dada akasema unasemaje? Utakufa, hakuna namna. Akamwambia jamani, sasa masuala ya kufa mama. Akamwambia hapana, wewe si mimba si unaamini, naamini kuwa ni ya mwanangu, basi kama ni ya mwanangu hautakufa, lakini kama sio ya mwanangu basi utakufa. Na jamaa akasema mimi namuamini pia mwanamke wangu hawezi kufanya kitu kama hicho, tondokeni tondokeni. Dada akana sita, anasema jamani, mimi siwezi kwenda popote pale, kama masuala yenyewe ya kufa ndio yapo hivyo, mimi siwezi. Akatoa story nini kilitokea ile siku ambayo alikuwa amesema kuwa amebakwa na mshikaji. Sasa baada ya kwenda kuleta kinywaji akatia madawa. Baada ya kutia madawa na kumpa mshikaji, jamaa akazima yani. Baada ya kuzima pale akamvua suruali na akajifanya yupo pembeni pale kana kwamba kuwa amebakwa, lakini kiuhalisia mshikaji hakuwa ameshika chochote wala kuona mali wala kuona jani lile, hakuona chochote jamani, au mjenielewa? Haya, tuendelee. Sasa baada ya kuambiwa vile, Ugo akawa ameingia ndani pale, hatujui ameenda kufanya nini. Anatoka hapo akiwa na hilo kigongo hicho, anasema acha nimuue mwanamke. Mama yake akawa anamzuia, jamani, tafadhali usije ukamuua, usije ukamuua tafadhali. So baada ya pale ikabidi mshikaji aje kwa mchumba wake Umibanke ama Banke, akamuelezea akamwambia, sikuwa naweza kujitetea kipindi kile kwa sababu sikuwa najua kama utalipokea vizuri ama utakubaliana na utetezi wangu, lakini kiuhalisia hicho ndicho ambacho kilitokea. Dada akawa anamwambia mimi sikulaumu wewe kabisa, sikulaumu kwa sababu najua zile zilikuwa ni hila za rafiki yangu Kusi, na ninashangaa kwa nini Kusi amenifanyia vile. Akamwambia ndio hivyo, hata mimi mwenyewe yani sijui ilikuwaje, lakini ndio hivyo, naomba unisamee sana, naomba unisamee mno. Basi bwana, huyo dada akamwambia nimekusamee, mimi nishakusamee kwa kipindi kirefu sana, anafahamu kuwa unanipenda. Dada akamvuta mshikaji akamweka kifuani. Jamaa akasema wewe unajua hapa kifuani nilipokaa naona kama nimelalia godoro la komfi ama godoro Dodoma. Basi bwana, jamaa akawa anasema my chocolate, nimekumisi sana omi banke banke. Na baada ya hapo sasa ndoa ikapita, na mwisho wa siku mtoto mwenyewe sasa mtoto ambaye damu yake kabisa mzee wetu Ugo akawa amezaliwa na huyo dada Umibanke. Mzigo ulikuwa unaitwa My Ideal Man, yani mwanaume ambaye mimi ninamhitaji, mwanaume wa type yangu. Hii ni Digala Recap hapa, wewe ambao umetazama hadi mwisho, kumbuka kila mwezi tunatoa GB 10 kwa shabiki mmoja. Cha kufanya ni kukomenti mara nyingi zaidi, kulike video nyingi zaidi na kutazama kila video ambayo itakuwa imerushwa hapa kwenye Digala Recap. Mimi ni Mlumbi Digala, mwana Balaga, mwamuzi wa kati mvizia. Chao.